Their mode of attack was basically they used to go attack police stations, they used to go kama kuna ofisi ya chief pahali, they go burn it. So ukiingia kwa another method ni they pia walikuwa na hao ndo, I think hao ndo walianza kuplant IEDs kwa barabara. Mabibi na mabwana, hamjambo, karibuni sana hapa ndani ya WeTV, sauti na kioo kwa jamii. Sasa katika zile stori zetu ambazo tunaangalia one of the darkest stories ambazo darkest political stories ambazo zimekuwa zikihappen across Africa. Leo tuko katika nchi ya Kenya. Katika nchi ya Kenya mwaka ni mwaka wa 1960. Wakati huu ni wakati ambapo Somali imepata uhuru, ikiwa basi rais wa kwanza akiwa basi ni Adan Dar. Huyu alikuwa na ile ndoto ya kufanya Somali ikuwe ni taifa kubwa, ama kwa lugha ya Kimombo utasema basi the Greater Somali. Sasa huu ndio wakati ambapo kulitokea shida ya mashifta. Kwako labda ukisikia shifta utajiuliza shifta ni neno gani? Labda utaangalia Kiswahili useme basi shifta labda limetoholewa kutoka kwa lugha ya Kiingereza ambayo inamaanisha shift shift. Shift shift, lakini hapana, shift si kushift na kushifta, lakini ni neno ambalo lina asilia ya Amharic ambayo ni asilia ya Kiethiopia. Neno shifta kwa lugha ya Kiethiopia linamaanisha ma-outlaws ama mabandits. Kwa hivyo hawa ni wanaharamia ambao walitokea wakasumbua sana serikali ya Jaramogi ama serikali ya Jomo Kenyatta, hasa pindi tu alipopata uhuru mwaka 2000 ama mwaka 1964 mpaka mwaka 1967. Vita hivi vilianza katika miaka ya 63. Sasa nataka tupelekane tu polepole mpaka vita hivi vilivyoanza. Vita hivi vilianza kwa sababu ya kisiasa. Wakati huo baada ya Somali kupata uhuru, Wasomali ambao walikuwa wanaishi Kenya katika eneo la Northern Frontier District ambao ni katika county kama vitongoji ama katika eneo la Wajir, katika eneo la Mandera na eneo la Garissa, watu hawa walihisi kwamba wanafaa wawe wa Somali ama wawe katika nchi ya Somali ama wawe raia wa Somali. Kwa hivyo wakaamua kutengeneza chama almaarufu Northern, ilikuwa inaitwa Northern Province People's Progressive Party, NPPP, si P moja, si P mbili ama P3 ama P2, P3, bali ni P4. Katika hizi P4, mpenzi msikilizaji ama mtazamaji, walikuwa na hoja. Hoja yao ni kwamba Northern Frontier District iache kuwa a part of Kenya ikuwe part of Somali. Kwa lugha ya Kimombo wanasema secession. Yani jimbo hilo likatwe liache kuwa jimbo la Kenya liwe upande wa Somali. Na wakati huu wote hawa jamaa wanaichi chama chao walikuwa wako funded na the Somali president ama the Somali government, wakitaka kwamba ikuwe part of the Great Somalia. Kumbuka kwamba this president, the first president of Somali, alikuwa anataka pia some parts of Ethiopia, some parts of Djibouti ikuwe part of the Great Somali. Sasa quick forward mpaka wakati wameenda Lancaster, walipoenda Lancaster kutengeneza the independent constitution ya Kenya, this party ya Northern Province People's Progressive Party walienda pia Lancaster. So wakaambia Queen, manze sisi tumekataa maneno ya kukuwa part of Kenya. So Queen akatuma a commission ambayo ilienda huko Northern Frontier District. So commission ikaenda pale kuuliza rada ni gani. So wale wanakijiji waliambia hii commission, according to reports zinatoka, wanasema the locals waliambia these commissioners kwamba we do not want to be part of Kenya. So waliporudi sasa, Queen na wale wenye walikuwa in charge of the colony ya Kenya wakaketi plus Kadu and KANU wakaamua wakasema tumekataa. So hapo ndo wakakataa kwamba NFD haitaenda Somalia, so NFD kabaki Kenya. So the locals walipoona hivi manzeo, it didn't go well with them, so some of them wakaamua kuform hizo group za mabandits. So hizo group za mabandits ndio zikaanza kuitwa Shifta. That's where we got the Shifta movement. So they used to attack both Kenya and Ethiopia. So Ndo unaona wakiattack Ethiopia where the Shifta, you know, Shifta is Amharic. Sawa, so ikakuwa vita ambao the Shiftas now, their mode of attack was basically they used to go attack police stations, they used to go kama kuna ofisi ya chief pahali, they go burn it. So ukiingia kwa another method ni they pia walikuwa na hao ndo, I think hao ndo walianza kuplant IEDs kwa barabara. So wanajeshi ama polisi, especially they use, because sababu we were using tulikuwa tunatumia GSU back then. So GSU ndio walikuwa wanatumika sana na Kenyatta immediately after the war aliamua kutumia GSU. So hawa GSU walikuwa wanatumia mostly, wanakuja ile fagia, ilikuwa ni fanya kazi uone. Hawa jamaa GSU walikuwa wanakuja kwa community hivi, wanafagia all the community. Wakisikia kuna shifta kwa hiyo kijiji, wanakuja wanawapiga, wanawapiga, wanawapiga. Then wale wenye, most of the people used to suffer, some used to die. Wale wenye walikuwa na injuries walikuwa wameachwa trauma yenye hata hawezi elezea. So ni a lot of injustices ambazo zilitokea na the Shifta movement. So quick forward, tunafika 1967. There was an election in Somali and the first president lost. Ali lose to a guy called Abdurazak Sharmarke. So this guy alipopewa this cheo sasa, aliamua, me as president I don't want to see a lot of sitaki kuona vita hiyo boda, nataka nilete peace. So wakakuja Arusha ndo wakaelewana, they sat, wakasema from today sasa hii 1967 we do not want kabisa kabisa, we actually do not want violence, na Somali iache kufund this Shifta movement. So Shifta movement by the waliachwa tu mtaani hivyo, na that's the reason why unapata Shifta movement after hapo ikaanza kupungua kupungua na hadi ikaisha. So hadi leo about 10,000 Kenyans waliambiwa walipoteza maisha huko upande wa hizo Northern Frontier Districts, na mpaka leo it remains to be one of the darkest political events zenye zimehappen nchini.